Masomo yote sina, yani nina somo moja tu, moja tu ambalo lina hiyo alama hiyo. Hujanielewa. Hii alama ikiwa kwenye gari ni baraka, inamaanisha full tank. Ila ikiwa kwenye cheti cha Pastor Mlozi, umenielewa hiyo alama hiyo. Lakini ambacho kimenishangaza, haiwezekani kwenye hisabati mimi nipate F, lakini biology mimi na B. Haiwezekani chemistry niko vizuri na physics. Kuna shida iko mahala fulani tu hapo ambayo tukiweka vizuri, yani kila mmoja hapa atapenda hisabati. Na ukiniuliza mchungaji, kwa nini unaipigia debe hisabati? Lengo la hisabati kisaikolojia ni kumsaidia mtoto kuwa na uwezo wa kutatua migogoro ukubwani. Kama umenielewa, mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hivyo hivyo. Hiyo ndio lengo lake kubwa hilo. Kwa leo huyu ukiona tuna watu ambao wanapenda shortcut, hawapendi kushughulika na migogoro. Nenda ukaangalie hisabati. Ilikuwaje? Maana akili inachoka haraka. Inachoka haraka. Mimi siku moja nilikuwa na mavyuma yangu mengi mengi mavyuma, nikamwita mtu mmoja nikamwambia nataka unitengenezee hapa sehemu ya kuanikia nguo. Yule bwana akatazama yale mavyuma akayaangalia, akanambia mchungaji, kitu haiwezekani. Kwa hiyo inabidi tu labda ukayauze kwenye maskrepa alafu ukanunue vyuma ambavyo vimenyooka. Nikamwambia kwani hatuwezi kuyaunga tukaunga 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 tutengeneze likawa tu likubwa namna hii? Kumbuka mimi ni mtu wa theolojia, sijui mambo ya ufundi. Akaniambia hii kitu bwana hakiwezekani. Nikamwita mwingine nikamwambia mimi nitakununulia vifaa, nitajie vifaa. Akataja vifaa vyote, nikamwambia chomelea hili, unganisha hapa. Akaunga, choma hii, unga hapa. Haya, tushapata chuma kirefu, weka hapo, tengeneza. Ikatokea kitu cha kuanikia kizuri.